Eh? Naona umebeba vizuri sana. Naona hizi. Eh? Si hujafanyiwa chochote, si ndio?
Risasi ya matiti. Ushaisikia risasi ya matiti?
Ushaisikia risasi imeingia hapa? Eh?
Ikakwama hapo ndani.
Na ikakwama na bado uongezewe ingine, iuongezewe ingine na bado ikuje ingie hapa ndani. Ha? Ushawahi? Si umekana kabisa hujui Mirriam.
Mimi simjui.
Sasa ngojea kifo. Sawa?
Unaona saa yenye anaingia hapa? I'll look on your reactions. Unanisikiza vizuri?
Ndio.
So kama unapenda maisha yako, ni useme ukweli before nikurelease ukae pale ningojee Mirriam.
Akupige risasi. Mirriam akikuja hapa ni risasi.
Kwanza in fact sio mimi. Hata sio mimi nitakupiga risasi.
Ni yeye, kwa nini unamkana? Anasema nakujua na unasema umjui.
Mimi simjui.
Kwa nini unamkana?
Nitampatia, in fact Bella, tutasonga kando tuachie Mirriam
Mimi simjui.
Unaona hapo penye utakuwa hapo ndo utapigiwa risasi.
space.
Damu yako itasplash kwa hiyo kitu. Muona mahali hata ukitembea hivi kwa njia ukamuona.
Bado sijawahi muona. Mara ya mwisho ni ile siku nilikuwa hapa.
Mara ya mwisho ama mara ya kwanza ama mara ya mwisho, so ushaimuona mahali.
Huyu msichana kwa hivyo ujielewi, hujui chenye unasema.
Hiyo siku nilikuwa hapa ndio nilimuona.
Hiyo ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kabisa kuona Patricia.
Mpaka saa hii sijawahi muona, sijawahi muona, hata Mungu anajua mimi sijawahi muona.
Hujai muona kabisa.
Wallahi mbele ya Mungu mimi sijawahi muona.
Unajua msichana, kama unaniambia uongo, unajua mimi sitakusamea.
Wallahi Mungu, hata Mungu akishuka mimi sijawahi muona.
Ukituambia uongo aki unarudi ndani maisha yako yote. Sikudanganya.
Kurudi ndani ama utakula risasi na nisahau stori zako.
Sijawahi muona, sijawahi muona.
Jua ni gaidi.
Utatukula kichwa hapa.
Sijawahi muona mimi mbele ya Mungu sijawahi muona.
Hata hujui anaitwa nani.
Mimi hata najua tu anaitwa Afande, mimi sijui. Juu hiyo siku alikuwa hapa tu, mimi sijui siku ingine. Ni hiyo siku tu.
Sasa wewe mwenyewe muoga, ulikuwa gaidi wewe, wewe mwenye muoga hivi.
Unajua hata ananishangaza juu ana shida ni kama uko karibu kujikojolea ama umejikojolea? Eh?
Na hizi nguo zake zinakaa baridi.
Umejikojolea? Hmm? Umejikojolea na unakuja hapa unakalia kiti ya nani? Eh? Lakini unajua kuna watu wenye wanafaa kuwa magaidi. Msichana kama we mdogo hivi, muoga, ona venye unakaa.
Muoga. Sasa hata nikikuwekea tu bunduki hapo kwa kichwa yako, ushakufa.
Hata nikifanya ndio hiyo ushashtuka.
Hata huwa anakufa. Kisha kwa tu bunduki ushakufa wewe hata kabla hata
Mimi nashindanga huko msichana mdogo ambaye hata mwenye yani hata hizi kipita ushashtuka. Ulikuwa una deal aje na Patricia?
Ilikuwa ni kazi. Sasa ilikuwa ni lazima ning'ang'ane.
Ilikuwa ni kazi lazima ungeng'ang'ana. Mbona using'ang'ane sahi?
So kwa kazi ni using'ang'ane sasa hiyo, acha kutetemeka na hakuna mtu anakufanyia kitu.
Eh? Mbona using'ang'ane sahi? Nakuuliza swali, mbona using'ang'ane sahi? Unataka kuni Oh, kwa hivyo unataka kunipatia silent treatment, si ndio? Wacha na mimi nikupatie silent treatment, si ndio? Si tunataka tutitiane.
Acha Mary.
Please, usinichape.
Mbona ujihusishe kwa mambo yenye by the way, wewe mwenyewe nikikuangalia hata you look innocent, lakini ni gaidi. Hata ukienda hapa nje mtu atashangaa huyu alikuwa gaidi wa nani? Msichana, unapenda maisha yako?
Ndio.
Kama unapenda maisha yako, unaona this minute we are talking saa hii hapa. I want you to tell me the whole truth. Unanisikiza?
Nakusikiza.
In fact sio mimi nitakuuliza swali. Ni Bella atakuuliza swali. Ukikosa kujibu, eh? Unanisikia ama najaribu kujiongelesha?
Nimekusikia.
Nimesema nini?
Ndasema ukweli.
Nimesema nini statement ya mwisho?
Bella ataniuliza maswali.
Ukikosa kujibu hata hivi na sekunde moja, utajua naitwa Mary. Utajua naitwa nani?
Mary.
Bella, fanya ile kazi yako.
Nataka uniambie ukweli kabla niingie kwa hii simu yako.
Na nipate makosa kidogo hivi kidogo hivi, msichana, sitakuhurumia. Hata sitataka kujali wewe ni wa nani. Nitakulambisha penye wengine wanalamba. Unanisikia?
Ndio, nimekusikia.
Na usidhani nakuhurumia sana, makofi ndio zitakutambaliza msichana. Unasikia? Angalia huko, acha kuniangalia.
Haya.
Unaniangalia bado, si ndio?
Mimi nakaa wenyu. Unanilinganisha? Unanitofautisha?
Niulize. Joram, naona mtu wa mwisho kuchat na yeye ni Joram.
Mmekuwa mkiongea na Joram.
Ni hiyo last time, hiyo wakati.
Ulikuwa unaambiana nini?
Jana ni kwa simu.
Msichana yani mpaka nakuru. Yani ni kama uhurumiwe, ni kama usihurumiwe, unajihusisha msichana mdogo. Si ungetafuta hata kazi ya nyumba mahali. Eh? Umeoleka?
Huyo ameoleka kweli.
Bado.
Na unapanga kuoleka?
Ndio.
Unapanga kuoleka na uko kwa hey, my friend, wewe unajua ndoa ni nini?
Unaoleka na gaidi mwenzako?
Mume ama walikuwa wamepanga kuoana na Joram. Unajua inaweza kuwa.
Joram alikuwa boyfriend wako?
Hapana.
Ongea. Unahemea nani hapa?
Alikuwa nani wako?
Tulikuwa tunafanya kazi na yeye.
Kazi ya Ramu.
Unashtuka nini?
Naona hapa.
Unashtuka nini msichana? Unataka kuongeza mkojo?
Ehe. Naona Patricia pia. Dr. Patricia, I think guess Dr. Patricia. Naona the last message. Na iko na timer. Naona the last message anamwambia, hope umenichungia kijana vizuri. Kamwambia yeah, daktari. Kamwambia hope hakuna kitu anakosa. Ni sawa? Kamwambia yes. Haya mwingine. Hawa. Yes, this. Naona tu kuna namba.
Namba familia ama?
Ni namba tu ya Kenya inasema, mama tarudi kesho jioni, lakini nimeshikana kikazi. Hata hujasave namba ya mama yako, lakini umesave ya Dr. Patricia, si ndio?
Ili namba ya mama ilidilitika yenyewe si.
Ilidilitika yenyewe.
Ilienda tu ikajifinya delete.
Kwa hivyo si ni wajinga. Sasa namba ya Patricia ilijisave yenyewe na namba ya mama yako ikajidelete tu.
Ya mama ikajideletika.
Pia ya mama najua kwa kichwa.
So, waambia narudi jioni, akamwambia aki mwanangu tafadhali, nimekosa hata namna, naomba uniwekee kitu. Ambia mam sawa, nikilipwa nitajaribu sana. Naona pia bro alikuwa amekutext akikwambia, sis, naweza kuja nikae kwako kidogo aki, juu huku mashida ni mingi na mam anashindwa kutulea. Kamwambia, saizi siko siezi. Ambia aki please sis, naomba tu tafadhali, nitakusaidia na kazi unafanya. Akamwambia hapana bro, we tulia tu na mama, mimi nikipata pesa nitatuma, kazi nafanya huwezi fanya.
10,000. Yaani unalipwa 10,000, uko na nyumba?
Bro yake akamtumia emoji za kulia.
Niko na nyumba
Unalipa nyumba pesa ngapi?
3000.
3000. Mama yako ndio mwenyewe anakuomba hadi pesa ya kutumia. Mbona ukwambia mdosi wako akuongezee mshahara, uko na mama yako ako na shida nyumbani?
Aliniambia analipa hiyo. Sasa ningefanya nini na hiyo ndio?
Ungefanya nini? Sasa hiyo sasa ndio unajua ungefanya nini? Ukifanya kazi ya haramu, ukumbuki uko na ndugu yako nyumbani, uko na mama yako nyumbani anakutegemea.
Nilikuwa nasaidia wana hiyo pesa yenye nilikuwa napata. Hiyo 10,000 nilikuwa nabeba.
Jessica iko na timer, haina kitu.
Ulikuwa mkiongea na Jessica?
Kuna disappearing messages.
Ulikuwa unaongea na Jessica?
Hapana.
Mbona iko na disappearing messages?
But then ni kama Jessica ameweka disappearing messages kwa WhatsApp yake, kwa sababu hata ile wakati nikisanitize hiyo mama ilikuwa nayo pia.
So anatumia hiyo ya kudisappear.
Ndio hata wakati nilikuwa na sanitize hiyo mama ilikuwa na message tu ya hiyo. Sasa unajua sasa imekaa sana siwezi pata hata moja. But it's okay.
So
Naona pia hapa imeandikwa Kilimani Gateman amekwambia tafadhali angalia watoto vizuri, Tusiharibiane kazi. And hope leo mchana utanipitia hata unisalimie.
Hiyo ni Kilimani.
Nikamwambia hapana. Gateman. Nikamwambia hapana, leo niko busy tafadhali. Acha nifanye kazi, pia wewe stick kwa kazi yako, tutakutana. Akasema ni sawa sawa, nitakupigia maybe baadaye saa yenye natoka shift. Akasema okay.
Get man. Yaani msichana mjinga.
Hauna boyfriend wewe? Una boyfriend?
Sina boyfriend.
Ndio ulale na gateman.
Pia yeye anaweza kuwa boyfriend.
Yeah?
Anaweza kuwa boyfriend.
Anaweza kuwa boyfriend.
Ni boyfriend yako ama ni mtu mlikuwa mnakulana kwa kazi?
Boyfriend.
Boyfriend.
Na si unasema hapa hapa una boyfriend. Eh? Unaona akili yangu nikaa yako, si ndio? Eh? Msichana atakuwekelea. Usidhani tuko hapa kufanya ujinga. Unasikia? Bella, angalia. Huyu msichana lazima utatuambia kila kitu. Ulikataa kuongea. Why were you scared? Juu Patricia alikuwa hapa ama? Ha?
Hapana.
Uko ready kuongea ukweli?
Niko ready kuongea ukweli.
Uko ready kuokoa maisha yako ama?
Unajua leo utoke hapa. Leo ni either utoke hapa ukiwa hai kurudi salama ukiwa maiti.
Hatucheki na nyinyi this round.
Wewe unajua huyu afisa unamjua.
Hatucheki na nyinyi kabisa.
Mi simjui. Mi simjui.
Unamjua.
Mi sijui.
Unamjua.
Mi simjui.
Mbona ulikuwa unamwangalia ni kama unamjua?
Simjui.
Amesema yeye anakujua.
Mi simjui.
Umjui kabisa.
Mi simjui. Ile siku nilimwona hapa peke yake, mi sijawahi muona.
Hebu nimpigie.
Wewe. Wewe.
Sasa unataka kusema ofisa anadanganya, si ndio?
Mi simjui.
Ofisa anadanganya, unamjua, si ndio?
Mi hata Mungu anajua mi simjui. Mi simjui.
Wewe umjui aje na yeye anasema unamjua hata mmekuwa pamoja.
Sasa mbona mnaniwekea kichwa? Mi simjui.
Eh?
Ati unasema anakuwekea?
Nasema namjua na simjui. Mi simjui.
Unajua unaekelea afande kesi.
Mi simjui.
Unataka kusema huyo ofisa anadanganya. Juu yeye amesema unamjua, mlikuwa mnakutananga kwa Dr.
Nyamaza.
Patricia.
Nyamaza haraka.
Mi simjui.
Funga mdomo.
Afande Miriam, acha nimpigie.
Acha tupate ana. Nakwambia msichana usipoongea ukweli hivi.
Sasa unalia nini? Si wewe unaekelea ofisa.
Usipoongea ukweli hivi hata kidogo.
Unajua ofisa amesema anakujua, mshai kutana mnajuana.
Mi simjui.
So anadanganya.
Mi simjui.
Ofisa anadanganya.
Mi sijui. Mi hata Mungu anajua sijui ofisi.
Ofisa anadanganya.
Kwa hivyo anadanganya, si ndio?
Mi sijui.
Anadanganya.
Jimbo nachukua simu.
Unataka kusema afande mwenzangu anadanganya, si ndio? Eh? Kwa hivyo umeanza kucheza na akili zetu. Umeona umecheza na ya Bella, wacha nicheze na ya Mary, wacha sasa nidanganyishililie.
Mi simjui.
Sasa huyu anataka kusema, unasema Afande Miriam, nimuite sasa hii nimwambie unamdanganyishia.
Mimi mara ya kwanza nilimwona ni ile siku nilikuwa hapa peke yake, mi simjui.
Amesema
Na mbona yeye anakujua?
Mi hata sijui anaitwa Miriam, mi namjua tu anaitwa Afande.
Msichana, unapenda maisha yako ama upendi?
acha akuje hapa nimwambie unamkana. Umekuwa Judas.
Juu ya 30 bob, si ndio? 30 shillings ushamkana.
Unamkana.
Mi hata Mungu anajua simjui.
Hadi sasa hata uko ako karibu kukana hadi Patricia mjui.
Ati Mungu anajua umjui. So afande anadanganya. Kama afande ametuambia anajuana na wewe na ashakutana na wewe.
Mi simjui.
Mkienda kwa exchange watoto kwa Dr. Patricia.
Mi simjui, Mungu anajua sijui.
Piga magoti, ni kama acha uendelee. Piga magoti.
Piga magoti haraka.
Tutakuonyesha leo, acha kudanganya. Piga magoti.
Piga magoti.
Hello.
Hello afande.
Bella.
Habari yako?
Nzuri.
Umeshindaje?
Ah, mi niko poa.
Ulifika area?
Eh,
Yeah, so nilikuwa naomba kukuona juu si unajua nilikuwa nimekwambia Mary venye kulikuwa kumeenda na nini, so nilikuwa naomba kukuona tupange pange vitu.
ah, sai sai.
Hata ikiwezekana tukutane kwangu labda.
Eh,
Unge nini kwa ofisi.
okay.
Tupange pange juu hata tuko na Mary kwa ofisi.
Ni sawa, haina shida.
Aya, aki tafadhali fika.
Haya.
Najua ni late, najua ni late, pole.
Okay. Nakuja.
Aya.
Haina shida.
Acha tupate tu.
Wacha akuje hapa. Amesema anakujua na wewe unasema
We.
Mi simjui.
umjui.
Mi simjui.
Unataka nikuonyeshe picha basi?
Mi simjui.
Kwa wapi Afande Mary?
Msichana, acha kucheza na akili zetu.
Yaani afande anasema mnajuana na wewe unamkana.
Na wewe unamkana, si ndio?
Ndio maana tutakupiga.
Unakana hadi evidence.
Mi simjui.
Yaani ni evidence na bado unaikana, si ndio?
Simjui.
Ushaikula kofi ukasikia inatokelezea na huku? Eh?
Simjui.
Wewe hujui huyu.
Umjui kabisa, si ndio?
Yaani mpaka picha unakaa na wewe. Enyewe ni gaidi.
Unajua msichana.
Unakana kila kitu.
Eh? Unakana mpaka kitu yenye inaonekana kama evidence. Unakana, si ndio? Eh?
Unakana.
Mimi simjui Mimi
Unamjua, sema unamjua.
Unamjua ama umjui?
simjui. Mimi simjui.
Lakini huyu msichana, kwani Patricia aliwafundisha ugaidi yenye inatoshana aje?
Mimi simjui.
Nikuachie kidogo.
Sasa hii kivita haki jamani, mimi najua nimekimbia jana hata nimechoka.
Unajua msichana, siku nataka nikufanyie chenye nafikiria, lakini you are pushing me there.
Hata yeye mwenyewe akuja sema anakujua kupiga risasi. Juu unamkana, si ndio?
Mimi simjui.
Nimekuambia it's either you decide, you choose between life or death. So unaamua gani? Unataka kuishi ama unataka kukufa?
Mimi ndaishi na ukweli yangu.
Utaishi na ukweli yako,
Na ukufe na ukweli yako, si ndio?
Ndaishi na ukweli yangu.
si ndio? Na ukufe.
Na kukufa, huwezi kufa na nini?
Ukufe hadi unaona evidence na unakataa.
Mimi simjui huyu afande.
Hujaimpata kwa Dr. Patricia, alisema kuna siku ulileta nini mtoto kwa Dr. Patricia na walikuwa hapo.
Aki. Unachora nini chini? Unachora venye utatukimbia?
Utakimbia?
Hmm? Msichana, unajua unacheza na akili zetu lakini hujui ni nini tunafikiria kwa hii akili. Unaona ni kama tunatoshana na wewe, yani ushatupimia. Unaona Bella ni kama akili yake inatoshana na yako, si ndio? Eh? Hey. Unaona Mirriam akifika hapa. Hmm? Na aseme anakujua hivi. Na unakataa hadi evidence. Si amekataa hadi evidence?
Eh, amekataa.
Eh?
Mimi simjui.
Nashangaa ni nini utakuwa unasema hapa next.
Yaani bado unakana ujui Mirriam wewe.
Mimi simjui.
Unamjua?
Mimi simjui.
Sema unamjua. Ama upigwe risasi sahi.
Simjui.
Sema unamjua?
Simjui.
Afande toa cock gun, mpige risasi.
Msichana,
Toa.
Mimi simjui. Sasa nataka kunipika juu ya nini na mimi simjui?
Unamjua?
unatuliza tunataka kupiga juu ya nini? Ukifanya ugaidi ulikuwa unauliza nani ufanye ugaidi juu ya nini? Ha? Unajua nikikuachia Bella naye atakufinya mpaka uregret kwa nini?
Bu, afande kuja. Na unyamaze hapo. Kuja mjue.
Jipange kutoroka, sawa? Toroka venye unataka, sawa? Eh?
Si nimemwachia mlango.
Toroka. Toroka tuone.
Afande.
Huyu msichana ni kama hajui kabisa.
Ona.
Venye amefanya anasema hajui.
Twende twende tumtishie.
Tuone, mwekelee mbili tatu hivi tuone.
Tumtishie.
Kanajifanya na kulia. Unajua hiyo machozi inafunika. Those are crocodile tears.
Mimi simjui afande Mirriam.
Inaweza kuwa
Lakini utakuwa unajua.
Mimi hata Mungu anajua simjui afande Mirriam.
Je, sasa Mirriam yeye mwenyewe ndiye atatuambia.
sasa tu
Lakini huyu nikimfinya tu vizuri ataongea. Akikwama hapo tunajua ni kweli anasema ukweli. Unaona venye
kama venye umemwambia umtolee bunduki bado tu ana mjui.
anasema hajui. Sasa hapa chenye tutafanya, utaingia hapo ndani, ukuwe mkali.
Kama tunamnyonga. Acha mimi niingie kama nimemnyonga sawa.
Alafu ukuwe mkali.
Ukisema
Ukuje nimuulize, unajua Mirriam ama hujui? This we are giving you the last option. Sawa.
ya kuishi sawa. Nini unaniangalia hivyo? Wewe Mirriam amesema tukuue juu unamkana.
Mimi simjui Mirriam.
Amesema tumempigia simu, amesema anakujua na wewe unakataa.
Mimi simjui.
Director mliweka kando. Mlika kando director tusilete copyright.
Eh?
Huyu lazima.
Mimi simjui.
Wewe.
Unamjua ama umjui?
Unamjua ama mjui?
Unamjua ama umjui?
Unamjua ama mjui?
Simjui. Mimi simjui.
Eh? Unajua Mirriam ama hujui?
Unamjua ama mjui?
Simjui.
Umeamua kukufa, si ndio?
Mimi simjui.
Kufa basi, acha kufa pole pole.
You want to die.
Mimi simjui.
Unajua Mirriam ama umjui?
Mimi simjui.
Kufa.
Umjui kabisa. Unataka kukufa.
Nani huwa? Mimi simjui Mirriam.
Kufa! Kwani uko na nini gani?
Kufa na hiyo uongo, si unadanganya, kufa.
You are useless.
Mimi simjui.
In fact you are useless. Kama umjui, we ni wa nini?
Simjui.
Tunakuweka wa?
We.
Msichana. Hebu niangalie tena. For the last option. Nakupatia. Wacha sasa nikae mzuri. Si ni kweli? Eh? Nikiongea unanijibu. Nakuuliza.
Kwa upole tu. Unajua Mirriam ama humjui? Unajua, okay, wacha niweke hivi. Unajua Afande Mirriam mwenye alikuwa ameketi hapa ama humjui?
Simjui.
Ushawahi muona mahali ama hujawahi?
Nilimuona hapa hiyo siku lakini siku ingine sijawahi muona.
Kwa hivyo humjui kabisa. Hujui hata anakaaje.
Simjui.
Enda ukae huko. Ngojea kuja hapa sasa ndio unajua nani anakuja kupiga risasi? Juu umemkana.
Acha nikwambie. Unaona sahii kitu yenye imebaki. Anyone who tells us the truth.
Pita ukae huko. Anaishi.
Kaa hapa kwanza naongea. Unasikia umeumia sana? Umeumia? Na bado. This is what I'm telling you. Anyone who tells us about the truth, huh? You live. But if you don't tell me the truth,
Aya ameamua kudanganya. Si ni Afande Mirriam anakuja sasa kumpiga risasi.
unaona hizi? Eh? Naona umebeba vizuri sana. Unaona hizi? Eh? Si hujafanyiwa chochote, si ndio?
Risasi ya matiti. Ushaisikia risasi ya matiti?
Ushaisikia risasi imeingia hapa? Eh?
Ikakwama hapo ndani.
Na ikakwama na bado uongezewe ingine, iuongezewe ingine na bado ikuje ingie hapa ndani. Ha? Ushawahi? Si umekana kabisa hujui Mirriam.
Mi simjui.
Sasa ngojea kifo. Sawa?
Unaona saa yenye anaingia hapa? I'll look on your reactions. Unanisikiza vizuri?
Ndio.
So kama unapenda maisha yako, ni useme ukweli before nikurelease ukae pale ningojee Mirriam.
Akupige risasi. Mirriam akikuja hapa ni risasi.
Kwanza in fact sio mimi. Hata sio mimi nitakupiga risasi.
Ni yeye, kwa nini unamkana? Anasema nakujua na unasema umjui.
Mi simjui.
Kwa nini unamkana?
Nitampatia, in fact Bella, tutasonga kando tuachie Mirriam
Mi simjui.
Unaona hapo penye utakuwa hapo ndo utapigiwa risasi.
space.
Damu yako itasplash kwa hiyo kitu hapo.
Na hivyo ndio maisha yako itakuwa imeenda.
Na hiyo kuta tutapanguza.
Unaona huyo boyfriend ni getman. Atalia. Eh?
Mama yako atalia, mama yako anategemea 10,000 yako na unataka kusema ukweli uende uone mama yako. Hutawahi muona. Sasa imagine hutawahi muona for life.
Unataka kurudi kwa mama yako.
Ni hivyo umeenda ukiendanga plus na brother yako.
Unapenda maisha yako, si ndio? Unapenda mama yako, unapenda brother yako, unapenda getman wako, si ni kweli?
Mi simjui.
Umjui?
Mary, acha ke huko ngoje Mirriam wa kumpiga risasi mara moja. Pita.
My friend.
Pita.
Utapenda chenye Mirriam atakufanyia.
Pita.
Tembea! Na niuruke haraka. Chini.
Chini.
Acha kuangalia Bella. Unamjua? Hujui Bella pia?
Mimi hujai niona, si ndio?
Hujai muona, si ndio?
Nimemwona. Sahi.
Na mbona unakana? Bella.
Tungoje Mirriam. Umechafua kiti, si ndio? Umekanyaga hapa.
Panguza na lamba na ulimi. Nyinyi mnajifanya wajanja sana, mnaona mmetushinda akili. Eh? Tunatumia akili ya kuzaliwa hata si ya training.
Mirriam. Ah, Mirriam. Acha tungoje Mirriam, yeah.
Tungoje huyo Mirriam. Ushampigia? Anakuja.
Si amesema anakuja. Kuja sikie.
Acha tukuje.
Alikuwa ameniambia pole sana angekuwa kwa hiyo mission. Ay, acha kuja sikie. Na Mary akimasira zako tu tafadhali ziweke kando.
Acha tungoje. Nitajaribu kupunguza lakini nitajaribu tu ku.
Yeah, so guys, thank you so much for watching. Acha tungoje Mirriam. Make sure you turn the notification bell on ndo usikose kuona what we have ama nini Mirriam ako nayo na sisi and what evidence, because we have to do every take to make sure that the truth comes out. Hata kama itakuwa ni wapi, ni lini na ni nini itafanyika. So thank you so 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 much. Have a nice time.